So now we start to demonstrate the gift that God He give us.
Kwa sasa tutaanza kuidhirisha ile zawadi ambayo Mungu ametupa.
First for the orphans.
Kwanza kwa yatima.
I think kuna vituo kama vitano kama nitakosi. The widow they are here.
Wajane wapo hapa
Yes, and the disabled they are here.
na watu wenye ulemavu wapo hapa.
Okay, let us start with Maunga Orphanage Center.
Acha tuanze na kituo cha yatima cha Maunga.
Change your heart.
Badilisha moyo wako.
I, as a leader of this church,
Sisi kama viongozi wa hili kanisa
we believe in love.
tunaamini katika upendo.
And I believe one thing.
Na naamini jambo moja.
The offering that you are paying in this church,
Sadaka unazotoa hapa kanisani,
you don't pay for this ministry,
hautoi kwa ajili ya kuitolea huduma hii, lakini unamtolea Mungu mwenyewe.
but for God himself. So this is the instruction of God.
Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mungu.
God instruction.
Maelekezo ya Mungu
That what you are delivering here,
kwamba ulichokuwa unakitoa hapa,
we must give the widow,
lazima tuwape wajane,
we must give the orphans,
lazima tuwape yatima, watu wenye ulemavu.
disabled, We are the family.
Sisi ni familia.
My heart is joyful
Moyo wangu una furaha
when God is giving me instruction of giving.
pale Mungu anaponipa maelekezo ya kutoa.
Nothing we will lose if we give.
Hakuna tutakachopoteza kama tutatoa.
It is true.
Ni kweli.
Kind of this ministry to others is very hard.
Aina huduma hii kwa wengine ni ngumu sana.
Very hard.
Ngumu sana.
Why? Because others, they know money is everything.
Kwa nini? Kwa sababu wengine wanafahamu kwamba fedha ndio kila kitu.
If they don't have, they get sick.
Wasipokuwa nacho wanaumwa kabisa.
But me, I believe love is everything.
Lakini mimi naamini upendo ndio kila kitu.
If you want to know the true man of God,
Kama unataka umjue mtumishi wa Mungu wa kweli, ni upendo.
is love. I know we are from different places.
Najua tunatokea maeneo tofauti tofauti.
If you want to know you are spiritual father
Ukitaka kumfahamu babako wa kiroho ama mtumishi wa Mungu wa kweli, ni kupitia upendo.
or a true man of God, it's through love. Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Because mahali ulipo upendo ndipo Mungu yupo. Mahali pasipokuwa na upendo Mungu hayupo hapo. Amesema asiyependa hakumjua nani? Hakumjua Mungu. Lakini Paulo anaenda wazi kabisa. Anasema kwamba 1 Corinthians there verse
Wakorintho wa kwanza pale
I think 13.
sura 13.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Okay, you can sit. Say, no matter how many times I will preach,
Sema haijalishi mara ngapi nitahubiri,
I will read the Bible and have the knowledge and understand the ways of God.
nitasoma Biblia na kuwa na ufahamu wa kuelewa neno la Mungu, lakini kama sina upendo simjui Mungu
But if I don't have love, I don't know God. And I don't have God in my heart.
na sina Mungu ndani ya moyo wangu, kwa sababu Mungu ni upendo.
Because God is love. Very easy way.
Njia rahisi sana, hauhitaji uteseke kutafuta.
You don't need to struggle to pray. When love is available,
Upendo unapopatikana,
God is available.
Mungu yuko hapo.
If love is not available,
Kama upendo haupo,
God is not available.
manake Mungu hayupo hapo,
Because God is what? Is love.
kwa sababu Mungu ni upendo.
If you want to know you're a true Christian,
Ukitaka ufahamu wewe ni Mkristo wa kweli, mwamini wa kweli,
a true believer, allow love to lead you.
ruhusu upendo ukuongoze.
Very easy.
Njia rahisi sana.
Coming to church cannot qualify you to be a Christian.
Kuja kanisani hakuwezi kukufuzu kwamba uwe Mkristo,
But love can qualify you that you are a true Christian.
lakini upendo unaweza kufanya ufuzu Kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
You'll be a Christian by name if you don't have love.
Kama hauna upendo utakuwa Mkristo wa jina tu.
Maunga. Maunga, mzigo wako ndio hapa. Jesus he gives you. Yesu amekupa huo mzigo.
Mimi nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nakushukuru Bwana Sanga, namshukuru tena Yesu Kristo. Yaani Mwenyezi Mungu awape baraka mzuri, wabarikiwe pamoja na jamaa zako wote na wale wale watoto wa Mwenyezi Mungu. Sina maneno mengi ya kusema, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Na wote mliofika hapa, Mwenyezi Mungu awabariki wote. Waliokuwa vilema, waliokuwa wanaolea watoto yatima na waliokuwa wale wenzetu walioishiwa na waliofiwa na waume zao. Mwenyezi Mungu awabariki, awape riziki faswaha, awape uzima kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wote mliofika hapa mbarikiwe. Na Bisanga zaidi usituache.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.